Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, yule ambaye ni katibu wa chama cha ODM, namzungumzia Mheshimiwa Edwin Sifuna, amefunguka na kuweza kuzungumzia siasa ambazo zimekuwa zikiendelea katika eneo la Mlima Kenya. Kulingana na Edwin Sifuna, anasema kwamba tatizo si eti kwamba ni Gachagua ama Ndindi Nyoro, tatizo ni Rais William Ruto. Kulingana na Edwin Sifuna, anasema kwamba Rais William Ruto hakuna vile atapata ushindi mwaka 2027, ambapo ameweka wazi kwamba sasa safari hii Rais William Ruto 2027 ataenda nyumbani mara moja, hata kama atakuwa anataka kumteua Ndindi Nyoro kuwa mgombea mwenza ama Anne Waiguru kuwa mgombea mwenza, ambapo sasa yule Mheshimiwa Edwin Sifuna anasema kwamba Rais William Ruto ndio tatizo wala si Rigathi Gachagua. Kulingana na Mheshimiwa Sifuna, anasema kwamba sasa Ruto ifikiapo 2027 ataenda nyumbani moja kwa moja, na anasema kwamba endapo Rais Ruto atakuwa anapata ushindi, basi yeye ataweza kutoroka hapa nchini Kenya, na amesema kwamba ako na imani kubwa kwamba Rais William Ruto hawezi akavuna ushindi kwenye uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo vita vimekuwa vikiendelea eneo la Mlima Kenya, ambapo wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanasema kwamba sasa ni wakati mwafaka wa sasa yule ambaye ni Ndindi Nyoro kuweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua ama Anne Waiguru aweze kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua kuweza kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto ili Rais William Ruto aweze kupata ushindi kwenye uchaguzi huo ujao wa mwaka 2027. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba tatizo la Rais William Ruto kutopata ushindi ama endapo atapata ama atapata, unafikiria tatizo ni Rigathi Gachagua ama tatizo ni Ndindi Nyoro? Endapo Ndindi Nyoro atakuwa anateuliwa, je, ataweza kumsaidia Rais William Ruto kuweza kuvuna ushindi ama unakubaliana na Mheshimiwa Edwin Sifuna ambaye anasema kwamba liwe liwalo, Rais Ruto hakuna vile ataweza kuvuna ushindi 2027, akisema kwamba atarudi nyumbani mara moja?